Sasa siku chache zilizopita Askofu Dr. Fredrick Shoo yeye alieleza matamanio yake ya kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pengine akishika awamu ya pili ama muhula wa pili wa uongozi baada ya muhula wake wa kwanza kumalizika. Sasa baada ya kauli ile ya Askofu Shoo, mjadala mpana zaidi umeibuka, ama unaweza kusema kumekuwa na mapokeo mseto kutoka kwa wadau mbalimbali. Wapo ambao wameonyesha kukubaliana nao, wapo ambao wameonyesha kutokubaliana nao, wapo walioonyesha kwa namna moja ama nyingine kuchukizwa na wale ambao wanaonyesha kutokubaliana na siasa za Rais Samia Suluhu Hassan. Nikimnukuu Dr. Shoo alisema nini? Alisema yafuatayo: Rais tuliye naye Mama Samia, yani Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hahitaji kupigiwa debe kwa njia zisizofaa kwa sababu Mungu ameshamuweka. Ni rais wetu, sio tu wa kipindi hiki kimoja. Na akasema mtanishangaa na kusema Askofu Shoo kapiga siasa. Mimi nilionyeshwa na niliyasema mwanzo mwa kuingia kwa rais. Wale waliokuwa wakisema sijui nini mwanamke huyu, nikawaambia hapana, Mungu amepanga iwe hivyo na huyu ndiye atakuwa rais wetu na sisi tutamheshimu. Kuna wanaotamani kwamba amalize kwa kipindi hiki, na mimi niliwauliza kwa nini sio vipindi viwili? Askofu Shoo aliendelea kusema hawa marais wetu tumeweka historia nzuri tu kwa mujibu wa katiba kuwa marais wanakaa kwa vipindi viwili. Huyu mnasema aishie kipindi kimoja kwa kuwa ni mwanamke. Acheni hiyo,
Na kwa mujibu wa katiba, rais anachaguliwa na wananchi, si ndio? Sasa huyu kwa mujibu wa katiba, yeye si ni rais wa mpito? Na kama ni rais wa mpito, basi mpito unapopita na yeye apite. Hakuchaguliwa na wananchi, anakaaje kwa mihula miwili? Huo muhula wa kwanza aliyemchagua nani? Silitokea alikuwepo for emergency. Hatupingi hayo mliojiwekea kwenye katiba yenu pia, kwamba rais anatakiwa akae sijui mihula miwili, kwa nini huyu akae muhula mmoja? Swali linakuja, je, huo muhula mmoja aliyoukaa alichaguliwa na nani? Alichaguliwa na wananchi? Ni nani aliyemchagua? Si alikuwa ni rais wa mpito? Sasa kwa nini asipite na kipindi ambacho kinapita? Mihula miwili kweli, bila shaka ni rais alichaguliwa na wananchi, lakini huyu amechaguliwa na nani? Alichaguliwa na nani mpaka akae hiyo mihula miwili? Kama mnataka msimamie hiyo katiba yenu, sijui katiba yenu inasemaje, basi hiyo katiba na sheria ifatwe barabara. Hakuchaguliwa na wananchi, alikuwa ni rais wa mpito, hajachaguliwa na wananchi, hajapita kwa kura yoyote ya mwananchi.
acheni hiyo ndugu zangu. Ni kwa neema ya Mungu tumepewa rais huyu, na kwa neema hii atahitimisha kipindi hiki cha muhula wa kwanza, na kwa neema hiyo hiyo ataongoza salama kwa kipindi cha pili lazima. Ili mradi tu wa Tanzania tukiacha unafiki, tuseme tuone yale ambayo ametenda, sisi hatuna mashaka, tunamwombea na Mungu atasikia maombi yetu. Ni mwisho wa kumnukuu Askofu Dr. Fredrick Shoo katika sehemu ya tamko lake. Sasa mmoja waliojitokeza na kupinga hoja ya hiyo kwa ukali na uwazi ni askofu wa KKKT Dayosisi ya Karagwe, Askofu Dr. Benson Bagonza, ambaye amesema kilichozungumzwa na Askofu Dr. Shoo si msimamo wa KKKT bali ni msimamo wake binafsi ambao pengine mipaka yake inapaswa kuishia kwenye dayosisi yake pekee. Nikimnukuu anasema, naona KKKT imepamba moto kutokana na matamshi ya mmoja wa maaskofu wake. Kwa kimbelembele mbele nilicho nacho, naona umma wa Tanzania uelewe yafuatayo. Moja, KKKT ina mkuu mmoja tu, kwa maana mkuu mmoja wa kanisa ambaye ni Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa. Dereva wawili hawawezi kuendesha gari moja kwa wakati mmoja. Mbili, KKKT hakuna cheo kinachoitwa mkuu wa kanisa mstaafu. Tunaweza kuwa na cheo cha aliyewahi kuwa mkuu wa kanisa. Hivi sasa tuna aliyewahi kuwa mkuu wa kanisa ambaye amechaguliwa tena kuwa mkuu wa kanisa. Kama angekuwa mstaafu asingechaguliwa. Inawezekana aliyewahi kuwa mkuu wa kanisa akachaguliwa kuwa mkuu tena. Sitashangaa aliyepita hivi karibuni kuchaguliwa tena. Kama kuna mstaafu, astaafu, si lazima kuhudhuria, si lazima kusema. Ukipenda usipende kwa niaba ya wengine, ukichukia usichukie kwa niaba ya wengine. Kila ulimi una uwezo wa kuonja wenyewe. Nne, KKKT ni shirikisho, sio kanisa moja. Ukitaka kusema kwa niaba ya shirikisho unashawishi, sio kuburuza. Hatujashawishika na hatujakaa.
Tano, nampenda Rais Samia, yani Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sijatumwa na kanisa. Naweza kumpenda na kukosoa chama chake, yani Chama cha Mapinduzi CCM. Naweza kukipenda chama chake nikamkosoa yeye. Hayo nitayasemea Karagwe, sio pengine, na nikiyasema ni yangu na tumbo langu, sio ya Wanyambo wala Walutheri walio wenye vyama vyao, yani wanaotoka kwenye vyama tofauti vya siasa. Kwa Nyambo haturuhusu mgeni kupiga miluzi katika nyumba ya wageni mwenyeji. Sita, kanisa lina wanachama wa vyama vyote na waumini wasio na vyama. Chadema, yani Chama cha Demokrasia na Maendeleo, msitutolee macho, na CCM, yani Chama cha Mapinduzi, msishangilie. Shoka lipo shinani, mti usiozaa matunda unakatwa. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana uwezo wa kujaribia. Hiyo ni habari ya saba hiyo, ama hoja ya saba ambayo Dr. Bagonza anasema. Anasema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana uwezo wa kujaribia, tusimharibie. CCM ina uwezo wa kujaribia, haijaomba msaada wa kuisaidia kuharibu. Lipo kundi linalodhani linamsaidia Rais Samia wakati linamharibia. Lipo linalodhani linamharibia lakini linamjenga. Anayesimama na haki anamsaidia Rais Samia. Nane, anasema tuna tatizo kitaifa. Kuna watu wanatumia dini kueneza siasa na kuna watu wanatumia siasa kueneza dini. Mimi si mmoja wa hawa wawili. Mimi natumia ujinga kueneza dini na siasa. Wajinga tu ndio wananisikiliza na kunifuata. Wewe mjuaji, kaa pembeni, tuendelee na safari. Tisa, nikisema jambo mkanishangilia, mnanipa kiburi cha kusema bila kufikiri. Nidhamu ya washangiliaji huja kwa kutafakari, si kuemka. Mkishangilia mnamnyima msemaji nidhamu ya kufikiri kabla ya kusema. Anayesema kweli hahitaji kukumbuka alisema nini jana. Na 10, na mwisho kwenye andiko lake anasema Mungu analipenda taifa hili, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuliko mtu au chama chochote kinavyoweza kudai kulipenda. Usiombe Mungu akuonyesha anavyolipenda hili taifa. Ina gharama mzito kushuhudia Mungu anavyolipenda hili taifa. Hata anayerudi nyuma ana mbele anakoelekea. Ukisifiwa kuwa na mbio, jihadhari usipitilize nyumbani kwenu. Huyo ni andiko ama ni sehemu ya yale ambayo Askofu Dr. Bagonza ameyazungumza. Sasa mtazamo wangu